Karibu, karibu sana katika vipindi vyetu. Mada ya leo, je, inafaa kumnyonya mkeo sehemu za siri au je, inafaa kumnyonya mumeo sehemu za siri? Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni daktari wako nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka unaweza ukaniita Kisiki, ni daktari wako wa mapenzi. Lakini kabla hatujaanza mada yetu ya leo, kikubwa napenda ni kutahadharishe kwamba kama umri wako ni chini ya miaka 18, hili somo halikuhusu. Hili somo la mahusiano, la ndoa ni kwa ajili ya watu wazima. Karibu. Maswali haya watu wengi hujiuliza sana kwamba je, inafaa kumnyonya mke wako sehemu za siri ama kumnyonya mume wako sehemu za siri? Kama daktari wa mapenzi katika kuimarisha ndoa, kwa maana hapa tunazungumzia ndoa, na kama haujaolewa basi jitahidi sana uolewe, na kama hujaoa jitahidi uoe ili hivi vitu upate kuvifaidi. Katika ndoa kuna mambo mengi sana hutokea, na mambo ambayo hutokea katika ndoa za siku hizi ni kuchepuka kwa wanawake ama wanamume, yani kutoka ndani ya ndoa zao. Hili ndio tatizo kubwa sana. Lakini ukichunguza sababu inayofanya wachepuke kutoka nje ya ndoa zao, zipo sababu za aina tofauti. Kuna wengine sababu ya kiuchumi, kuna wengine sababu ya kimapenzi, kuna wengine sababu ya kitabia. Sasa hapa leo tunazungumzia sababu zote hizo, lakini hasa tunaikusudia sababu ya kimapenzi, lakini tutazungumzia sababu zote ili upate kuzijua, na ndizo zinazosababisha watu wengi watoke ndani ya ndoa zao. Tuangalie sababu ya kwanza. Utakuta mwanamke ama mwanamume anatoka ndani ya ndoa yake ni kwa sababu tu ya tabia yake. Kwa mfano, mwingine ana tabia tu ya umalaya, haijalishi kwamba anapewa kile anachokitaka, anaridhishwa na mumewe ama mkewe, lakini yeye huluka yake ni kukutana tu na wanamume ama wanawake tofauti tofauti. Hii ni kwa jinsia zote mbili. Tabia hizo, huyu mtu ana tabia aliyozaliwa nayo. Tabia hii mara nyingi hutokea kwa watu ambao wana tabia hizo, wamezaliwa nazo. Utamkuta mtu tu ana tabia mbaya ya umalaya, ana tabia tu ya kutokuridhika kwa mpenzi wake. Huyu hatuwezi kumjadili kwa maana mbaya zaidi. Huyu mtu anahitaji ashauriwe, kwa sababu kutoka nje ya ndoa yako ni kosa kubwa sana. Ni kuonyesha kwamba huduma unayopata ndani ya ndoa yako haitoshelezi. Ndio maana ya kutoka nje ya ndoa yako. Sasa unapokuwa mtu wa michepuko michepuko kwa kutumia tabia yako mbovu, kwa maana wewe unabaki kuwa ni mtu ambaye una tabia mbovu. Sasa tukirudi katika tabia ya watu ambao wanaofanya watoke nje ya ndoa zao kwa sababu ya kiuchumi, hapa inatokana na tamaa. Kwa mfano, utakuta mwanamke anatoka nje ya ndoa yake ili mradi tu amepata mwanamume ambaye anampa pesa.
Si kwamba ampendi mume wake, hapana. Anampenda mume wake vizuri ama anampenda mkewe vizuri, ila amepata mwanamke ambao anampa pesa, ama kwa mwanamke amempata mwanamume ambaye anampa pesa. Kwa hii inasababisha pia kutoka nje ya ndoa. Lakini somo langu mimi leo lilikuwa linahusiana na hapa katika kutoka nje ya ndoa kwa kutoshelezwa. Yaani ndio hapa tunapata mada yetu kwamba je, inafaa kumnyonya mumeo ama kumnyonya mkeo sehemu za siri? Jibu ni kwamba tumeona hizi sababu mbili ambazo zinasababisha watu wengi kutoka ndani ya ndoa zao. Tumeona sababu ya kwanza ni sababu ya kitabia. Huyo mtu huwezi kumbadilisha, mpe utakachompa, mfanyie lolote lile katika mapenzi, hawezi kubadilika. Lakini kuna mtu ambaye anatoka kwa ajili ya kiuchumi. Huyo mtu anatoka kwa ajili ya kiuchumi, huyu ana tamaa, kwa maana yeye tamaa yake ni kupata uchumi na sio mapenzi huko anakokwenda. Lakini pia ana madhara yake, kwa sababu anaweza akasababisha maradhi kuyaleta ndani ya ndoa. Lakini mada nyingine ni katika kutoshelezana katika mapenzi. Hii ndio mada ambayo mimi leo nataka niigusie kwa undani ili tupate kujifunza sote kwa pamoja. Hapa mwanamke hutoka ndani ya ndoa yake ama mwanamke ama mwanamume hutoka ndani ya ndoa yake kwa sababu ya kutoshelezwa kimapenzi. Sasa hapa ndipo tunapata mada yetu. Ndugu yangu, nikwambie jambo tu kwamba mapenzi hasa inapofikia mnakuwa mpo katika kitanda ambayo sasa mnataka kwenda kuliendea tendo la ndoa, hapa kunahitaji umakini wa hali ya juu sana. Kwanza niwafundishe jambo. Unapokuwa na mumeo ama mkeo, hakikisha kwamba tumia ubunifu wako wote. Hakikisha kwamba tuliza akili yako yote, tumia ufundi wako wote wa kuhakikisha kwamba mume wako ama mke wako anaridhika vizuri kabisa. Narudia ili upate kunielewa. Unapokuwa katika kitanda cha mumeo ama mkeo, mnataka kuliendea tendo, unatakiwa utulize akili yako, kichwa chako kitulie hasa, uwe umetuliza akili na mambo yako yote, na unatakiwa uwe mtu mmoja makini, kana kwamba upo barabarani unaendesha gari. Akili yako uiweke pale na ufanye kila lililo zuri kwa mwenza wako kuhakikisha anaridhika vizuri. Sasa hapa ndipo wigo wetu unaanza kusoma na nakuomba unipe masikio yako. La kwanza, unapokuwa katika tendo la ndoa ambalo watu wengi huwa tunakosea, utakuta mtu na mkewe, mtu analala kitandani ameshavua nguo kabisa, ama mwanamume anakuwa ameshavua nguo kabisa. Kweli watu wanasema ukikubali kuolewa usilale na chupi. Hiyo ni misemo ambayo wanaisema sana, lakini lazima tukubaliane, sawa? Ukikubali kuolewa usilale na nguo ya ndani, maana yake ni nini? Maana yake uwe tayari kukutana na mwenza wako mara tu anapokuhitaji. Lakini sasa nijaribu kukwambia, mapenzi ni kama mchezo wa mpira hivi. Nikutolee mfano upate kuelewa. Mchezo wa mpira unahitaji maandalizi. Mchezo wa mpira huu unahitaji maandalizi. Ndio maana unakuta wachezaji, hawezi mchezaji akatoka huko akavaa jezi akaingia tu uwanjani. Hapana, lazima afanye warm up kwa ajili ya kuandaa mwili, kuutambulisha kwamba anakwenda Kucheza mechi. Basi vivyo hivyo katika swala zima la mapenzi, wakati mnaenda kitandani na unajua kabisa mimi huyu ni mume wangu ama huyu ni mke wangu, basi si mbaya kwa upande wa mwanamke ni kushauri tu, unaweza ukavaa nguo laini ambayo ya kulalia, dressing ile wanaita dressing nini ile ya kulala ile bed dressing unavaa. Ukishavaa ile nguo ya kulalia, na unaweza ukavaa kanguo kako kandani kazuri ukalalia. Nini maana yake? Maana yake si kwamba unataka umnyime mwenza wako kwa kulala na nguo zile, hapana. Maana yake hata kama atahitaji tendo, basi kupatikane jambo la kuanza nalo. Hapa nisikilize vizuri. Kwa mfano, unapokuwa mwanamume unataka kumwamsha mwanamke katika tendo, lazima kuna saini ambazo wewe unahitaji uzionyeshe kwake. Kwa mfano, amelala kweli, amepitiwa na usingizi, lakini wewe unaweza ukaanza kumvuta na kumkumbatia mwenza wako, ama kupeleka mkono sehemu ambayo unahisi inafaa kupeleka mkono kwa wakati huo kwa hisia zako. Sasa pale unamshtusha yule, na ukishamshtusha, kwa sababu alikuwa yuko mbali, inatakiwa umrudishe katika mawazo kule alikotoka usingizini, na umlete katika kile ambacho wewe unachokihitaji kukifanya. Sasa hapa kuna kitu kimoja, mwanamke akiwa amelala hana nguo, hapa kuna mashaka kidogo, kwa sababu kuna uwezekano wewe ukafanya kitu kutokana na umeshikwa haraka, ukafanya kitu ambacho si sahihi. Lakini akiwa amevaa nguo zake ukamwonyesha saini kwamba kuna kitu unahitaji, pale pia kuna maandalizi ya yeye kujua kwamba hapa nahitajika kimwili. Sasa hapo ndipo utamkuta mwanamke mwenye kujielewa tayari ana nguo yake ya ndani pamoja na nguo yake ya kulalia. Hapa anakupa wewe fursa ya kuandaa kitu kimoja na kumrudisha katika akili yake. Hapo utamrudishaje katika akili? Kwa maana yule tayari ana nguo mbili, ana ile ya juu ambayo nyepesi amevaa pamoja na nguo ya ndani nyepesi pia amevaa. Maana yake nini? Maana yake mtakapoanza kucheza, ile kitendo cha kumtoa nguo yake ya juu ile ya kulalia, tayari unamrudisha yeye katika hisia, kuona kwamba sasa anaingia katika penzi, anaingia katika sehemu ya kumtumikia mume wangu katika kitanda. Unanielewa? Kwa hiyo utakapochukua mwili wako wewe ama mdomo wako wewe kuelekeza katika matiti yake, kwa wale ambao wanapenda sana kunyonya mume wake hasa mkewe hasa katika matiti, hapo tayari usharudisha ubongo wake kujua kwamba sasa naelekea kucheza mechi yangu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa kitendo hiki kinamsaidia yeye kisaikolojia kwenye ubongo wake kujua kwamba sasa naam, sasa nakuja kwenye tendo langu la ndoa. Hapa tayari utakuwa ushamtambulisha kwa kumtoa tu nguo moja. Sasa hii ni ile warm up ambayo mimi najaribu kukuambia kwamba warm up ya kujiandaa kwamba atambue kwamba mimi sasa naelekea kwenye tendo la ndoa. Hatua itakayofuata, nadhani kama mnavyojua, kitanda kina wigo mkubwa sana, na katika kitanda unatakiwa uonyeshe uhodari wako wewe wa kiume pamoja na wewe wa kike. Hapa ndipo mnatakiwa ule umalaya wenu muonyeshe hapa, sio nje ya ndoa yenu. Yaani ule ufundi wenu, umalaya wenu, staili zenu, kujituma kwenu, hapa ndipo sehemu sahihi ya kuonyesha jambo hilo na si vinginevyo. Hamtakiwi kwenda kuonyesha kwa wengine nje. Hapa ndipo mnatakiwa mshughulikiane vizuri hasa. Basi baada ya tendo hilo sasa atakuwa amebakiwa na nguo ya ndani moja yule. Wakati huo mnacheza zaidi, mnacheza zaidi. Basi kitendo cha yeye kukuandaa wewe vizuri na wewe kumwandaa yeye vizuri, alafu mkaja kutoana nguo zilizobakia, yaani wewe unatolewa boksa yako na yeye unamtoa nguo yake ya ndani ya kike. Ile pia ni sehemu ya kuleta mshawasho mkubwa wa kurudisha akili na saikolojia yenu katika mapenzi zaidi kuliko wote mngelala mkiwa watupu, na badala yake ingekuwa hakuna kitu cha kukizuia kukutana ghafla, ila tu mngekuwa tayari, kila mtu yuko tayari. Lakini mkiwa mmevaa hizo nguo nyepesi inasaidia, kwa sababu unapomtoa mwenzio nguo nyepesi inamaanisha unamjenga kisaikolojia, anajua na akili inakuja kutambua nini kinakuja kufuata badala yake. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo ile hali ya kutoana zile nguo za ndani vizuri, tayari pale kuna utambulisho mkubwa wa kuwa kwamba sasa tunaelekea kwenye mashindano yetu ya usiku ama mashindano yetu ya kitanda. Sasa hapa ndipo ambapo akili yako na weredi wako unatakiwa utumike, kwa sababu hapa ndipo kunapomfanya mume atulie na hapa ndipo kunapomfanya mke atulie. Hapa kunahitaji ubunifu wa hali ya juu sana, na siku hizi kuna mitandao inafundisha baadhi ya vitu. Si mbaya wewe ukiwa unajifunza vitu kwenye mitandao vizuri ambavyo unaweza kumfanyia mumeo na si vibaya, na vile mwanamume ukajifunza vitu ambavyo vizuri unaweza kumfanyia mkeo na si vibaya. Hivi unaviongeza katika matendo yenu hapa kitandani, ukiachana na yale ambayo wewe tayari umekwisha yajua. Sasa kuna vitu watu huona vinyaa, watu wengi, kutokana aidha na mazingira halisi ya afya zetu ama ya kujiandaa kwetu ama vinginevyo. Kwa mfano, utaona mwanamke hataki kumnyonya mumewe ama mwanamume hataki kumnyonya mkewe. Watu wengi na wameuliza viongozi wengi wa dini, dini zote mbili, lakini wengi wamewaruhusu. Kwa sababu gani wamewaruhusu kufanya hivyo? Ni kwa sababu kinyume na kufanya hivyo, atatokea mwingine atakufanyia wewe, utakuja kumdharau mkeo. Atatokea mwingine atakufanyia wewe, utakuja kumdharau mumeo. Kwa maana ili yasitokee kufanyiwa nje huko, basi fanyianeni nyinyi ndani ili mpate kuturizana. Katika hilo haina shida yoyote, ila kuna yale ambayo hayajahalalishwa. Kwa mfano, kumwingilia mkeo kinyume na maumbile, hili hakuna dini ambayo inaruhusu, kwa sababu hili jambo ni jambo la dhambi na jambo ambalo si zuri kulifanya, na huwezi kupata ufalme wa Mungu hata siku moja. Si kwa dini moja tu, kwa dini zote, Waislamu pamoja na Wakristo wote, hakuna anayesapoti kuendewa kinyume na maumbile. Kwa haya mengine unatakiwa ujitume. Sasa inapofikia hatua sasa ya kuanza kunyonyana sehemu zenu za siri ama kuhakikisha kwamba kila mmoja anaridhika, mwingine atosheki mpaka afanyiwe hivyo, na mwingine hutosheka hata asipofanyiwa hivyo. Kwa hiyo ikitokea umemfanyia mkeo amependa zaidi na anakusisitiza zaidi kulifanya hilo, basi jitahidi kumfanyia mpaka atakaporidhika. Na wewe pia jitahidi, kama mumeo naye anahitaji hilo zaidi, anapenda zaidi, basi mfanyie ili apate kutulia nyumbani. Na maufundi mengine pia yatumike hapo. Sasa basi, ukishafikia katika hatua hii, lazima hapa kiafya usafi uwepo. Na ukishajua kwamba mume wako ana tabia hizo, basi hakikisha mwanamke wewe kabla ya kulala umejisafisha katika hali nzuri ambayo ikitokea kwamba mumeo anahitaji kufanya hivyo, basi ujue mume wangu anapeleka mdomo wake sehemu salama. Na hata wewe mwanamume pia, ukishaona mke wangu anapenda kufanya kitu hiki, basi uhakikishe mazingira yako yako salama na masafi, ili mradi umpe nafasi naye mkeo Kutumia nafasi hiyo ili asije akadhurika katika mdomo wake. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa hii sehemu hii, ukiachana mambo hayo, kuna mambo mengine huwa watu wanaoneana aibu sana kufanyiana hapa, na vitu hivi ndivyo ambavyo wale watu wa nje ambao malaya wa nje wanavitumia hizi nafasi kuwafanyia wake zenu ama waume zenu, na ndio maana mnaona wanatoka nje ya ndoa zenu, kwa sababu wewe unamwonea aibu mume wako kumfanyia vitu vyote, unahisi atakuona kama wewe mcharuko. Lakini pia wewe unamwonea aibu mumeo kuona kwamba nikimfanyia hivi ataniona mimi mcharuko. Hapana, hiyo ndio nafasi yako ya kumuonyesha kwamba wewe ni fundi na wewe ndiye unayestahiki kumpa vitu vyote na si vinginevyo. Kwa hiyo na wewe mwanamume hivyo hivyo ujue kwamba mimi ndiyo nahitajika nimuonyeshe hapa ufundi, na wewe ndio mwenye haki ya kumuonyesha mkeo ufundi huo na si mtu mwingine. Kwa hiyo kila mmoja akishalitambua hili, basi ujue kwamba safari yenu ya mapenzi itakuwa kila siku inaimarika na mapenzi yanakuwa yanasonga sana. Kwa hiyo hapa tumeona hatua ya kwanza hii ni mfanye kunyonyana sehemu za siri katika mapenzi. Ni vizuri zaidi endapo kila mmoja wenu ameridhia hilo na kuhakikisha kwamba mnafanyiana katika hali ya usafi pamoja na usalama zaidi. Tunakuja upande mwingine, kuna upande wa romance pamoja na upande wa kunyonyana maziwa. Unajua wanawake wengi wamechukulia tu kwamba yeye ndio anastahili kunyonywa maziwa yake. Hapana, si yeye tu, hata mwanamume. Unajua wanamume pia tunatofautiana. Kuna mwanamume mwingine hisia zake zipo sehemu zote za mwili. Unaweza ukachukua ulimi wako ukamnyonya mume wako katika machuchu yake madogo madogo yale. Yale pia yana stimulate, yanamsisimua hasa, yanamweka katika hali nzuri na anastimulate, anajisikia vizuri kabisa na hisia zinaongezeka. Unaweza pia ukatumia ulimi wako kumnyonya mumeo katika masikio yake ama katika mdomo wake na sehemu zile ambazo zote yeye zinasisimua. Basi hiyo ni sehemu ambayo wewe unatakiwa ufanye kwa ufanisi mkubwa ili kuhakikisha ndoa yako inabaki salama na yeye pia unamfurahisha. Basi si kwa mwanamume tu, hivyo hivyo kwa upande wa mwanamke. Lazima mtumie hali hiyo ili kuhakikisha ndoa yenu inabaki na kuwa salama. Sasa basi, hapa baada ya kufanya hayo yote hayo niliyokuambia hapa, kuna kitu ambacho mara nyingi watu huwa hawakiongelei vizuri ama watu wanashindwa kukiongelea. Mapenzi bwana, inategemea wigo wa ndani kwako kulivyo, na wakati mwingine wigo mpana, nyumba zingine zina self, nyumba zingine zina choo ndani, nyumba zingine zina kitu tofauti, labda kuna kiti cha ndani chumbani kwenu, kuna sofa na nini. Basi si mbaya mkabadilisha staili ya ukaaji, labda leo mkakaa kwenye kitanda, mkapiga staili zenu mbili. Inategemea, labda mnaweza tena mkatoka mkaenda chini mkatumia tena staili zenu za chini, ama napo hapo mkatoka mkaenda kwenye sofa mkatumia staili zenu za sofa. Hii yote kazi yake ni kuimarisha upendo na kuimarisha tendo la ndoa lifanyike kipasavyo, ili mradi asipatikane mmoja wenu kufikiri kwenda nje ya ndoa, na hapa ndipo tunapata lengo la ibada ya ndoa. Sasa ndugu mpenzi, mimi naitwa daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi, ama unaweza ukaniita Mr. Kisiki kwa jina la utani aka. Lakini nakuomba kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika vipindi vyangu hivi, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu nitakapozi upload.
Na masomo yangu kila siku nitakuwa natoa masomo yanahusiana na mapenzi na jinsi gani ya kuimarisha ndoa zetu. Na kingine ni kuongezea tu kwamba kama unaona umri wako ni chini ya miaka 18, basi masomo haya nadhani yatakuwa ya kuhusu, kwa sababu ni masomo mazito, ni masomo ya watu ambao wapo ndani ya ndoa na ni watu wazima. Tuendelee katika sehemu ya pili ya mafundisho yetu katika swala zima la ndoa. Huwa napata maswali mengi sana na watu wengi huwa uniuliza mambo mengi sana juu ya mahusiano. Kwanza nimeliweka sawa hili la kumnyonya mwenzio sehemu ya siri ni jambo zuri pia kama unaimarisha mapenzi na si vinginevyo. Tunakuja katika swala lingine ambalo mara nyingi watu wengi hupenda kulifahamu. Mtu anasema, mume wangu mimi nimfanye kitu gani ili apate kutulia, ukiachana na hayo mapenzi na nini. Tuzungumze kitu kimoja. Tunapozungumza ndoa, ndoa ina wigo mpana sana. Ndoa ina wigo mkubwa sana. Na wigo wa ndoa ni maisha kiujumla. Maisha kiujumla. Ndoa si tendo tu, ndoa tendo ni sehemu kubwa ya ndoa. Lakini ndoa inashiriki katika maisha yenu kiujumla. Sasa ili mwenza wako apate kutulia, jaribu kumsoma mwenza wako ana mapungufu gani na ana mazuri gani. Haya ndio mambo ambayo unatakiwa umsome mwenza wako. Kwa mfano, kila mtu ana kabila lake na kila mtu alilelewa nyumbani kwake na kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu ana mazuri ya kwake. Wewe kabla hujaingia katika ndoa, aidha ulikuwa unamfahamu huyo mtu kabla ama la, unatakiwa sasa umstadi, umsome vizuri kwamba huyu mtu kitu gani hapendi, kitu gani anapenda. Unanielewa eh? Kitu gani ukimfanyia unamfurahisha, kitu gani ukimfanyia unamuudhi, si ndivyo eh? Hii ni kwa pande zote mbili. Kwa maana ukishajua mke wangu hapendi kitu fulani, anapenda kitu fulani, mke wangu nikimfanyia kitu fulani namfurahisha, nikimfanyia kitu fulani namuudhi, ama mume wangu hapendi kitu fulani, anapenda kitu fulani, ama mume wangu nikimfanyia kitu fulani anafurahi, nikimfanyia kitu fulani namuudhi. Hivi vitu ndio vitu ambavyo vitafanya ndoa yako iwe imara zaidi. Kwa nini? Utajaribu kuviepuka vile ambavyo yeye havipendi na utajaribu kutia nguvu katika vile ambavyo yeye anavipenda kuhakikisha kwamba unamridhisha. Lakini ili mradi tu hivyo ambavyo yeye anavyovipenda visiwe vyenye kuvunja sheria ya nchi ama sheria ya dini. Kwa sababu mwingine anaweza akavipenda vitu ambavyo vinavunja sheria ya nchi ama sheria ya dini. Hapo sikushauri umfatize yeye, hapana. Hapo kama kitu kinavunja sheria ya nchi ama sheria ya dini, basi huyo mtu hapana, hauwezi ukatekeleza. Lakini kama vitu ambavyo yeye anavipenda havivunji sheria ya nchi wala ya dini, basi hakikisha unamfanyia kwa weledi mkubwa sana. Kwa nini? Labda ukimfanyia hivyo vitu ambavyo yeye anavipenda, atakuwa muda wote ni mwenye kufurahi na sio mwenye kuhuzunika na sio mwenye kujutia kuwa na ndoa. Sasa lengo sio mtu ajute kwa nini aliolewa ama alioa. Lengo ni mtu afurahi na aenjoy kuwa ndani ya ndoa na si vinginevyo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vitu gani ambavyo unapaswa kumfanyia mwenza wako katika vile vitu ambavyo yeye anavipenda umfanyie sana, na vile vitu ambavyo yeye havipendi basi jitahidi kadri ya uwezo wako. Hata usipoweza kuviepuka vyote, basi viepuke baadhi kwa sababu ya kuimarisha upendo wenu. Kingine nikwambie jambo tu. Ndoa mara nyingi inahusu watu wawili ambao wanaishi ndani.
Kama wewe mume wako ama mkeo mnaishi vibaya ndani, hata nje katika ndugu zenu hawatakuwa katika hali nzuri, kwa sababu mumeo atakapoona ndugu zako hatawapenda kwa sababu wewe unamfanyia ni mabaya, na mkeo atakapoona ndugu zako hatawapenda kwa sababu wewe unamfanyia mabaya. Sasa hapa nyinyi mkiunga udugu vizuri ndani chumbani kwenu, na ndipo ndugu wa nje wataunda udugu vizuri. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Tunarudi katika upande wa ndugu wa karibu katika ndoa yenu. Katika ndoa kuna mawifi, kuna mashemeji kwa upande wa mwanamke, lakini pia kwa upande wa mwanamume kuna mashemeji wa kike na mashemeji wa kiume. Sasa hawa watu hawa unatakiwa ujue jinsi ya kuwatreat, yani jinsi ya kuishi nao vizuri, kwa sababu kila mmoja ana tabia yake na maneno yake. Kadri utakavyokuwa wanakuja kwako ndivyo kadri utakavyokuwa unawasoma ni watu wa aina gani. Ukishawajua ni watu wa aina gani, chukua madhaifu yao yafunike, mazuri yao yapokee, lakini vile wanavyovipenda navyo jitahidi kuwa unawafanyia ili wapate kumsimulia mwenza wako, na vile ambavyo wasivyovipenda basi jaribu kuviepuka nawe kipindi wao wapo, ili wapate kumsimulia mwenza wako vyema. Kwa nini nazungumza maneno haya? Nazungumza maneno haya kwa mfano, unaweza ukaona mwanamke ameolewa na anakuwa rafiki yake mkubwa ni mkwewe wa kike. Unajua kwa nini? Kikubwa anatakiwa awe amemsoma mkwe anapenda nini, na akiishi na mkwe vizuri, watoto wa kiume huwa wanaamini kwamba anachopenda mama basi na mimi pia nafurahi. Huo ndo usahihi wa mambo mengi yanayofanyika kwa wazazi, kwa maana mtu atakayempenda mama yako basi na wewe atakuwa ni kipenzi chako. Kwa hiyo inakuwa pia rahisi hata kama kukikuwa na mgogoro, basi ukimtumia mama atakuwa rahisi sana kumrudisha mumeo, kwa sababu anaamini mama akosei, na hivyo ndivyo watoto tunaaminishwa katika vitendo vyema. Sasa utajaribu kukaa na mkweo, utamwangalia tabia zake kama yu hai, na utajaribu kuwa naye karibu na kumtendea wema zaidi. Basi yule ndo atakuwa mtambulisho mkubwa kwa mwanaye, kumwambia mwanangu, mke umepata, na mwanaye pia atafarijika zaidi. Hao ni upande wa watu wa nje, ndugu wa ndoa zenu, unaona. Na vivyo hivyo kwa mawifi na mashemeji vile vile unatakiwa uishi nao katika kuwasoma kwanza tabia kabla hujaanza kuishi nao. Kwa hiyo ni pande zote mbili, upande wa mwanamume unatakiwa usome hivyo vitu, na upande wa mwanamke vile vile unatakiwa uvisome hivyo vitu. Kwa kufanya hivi utaona unaboresha upendo na amani katika ndoa yako, kuanzia ndani ya ndoa yako mpaka nje ya ndoa yako kwa ndugu. Lakini kuna ndugu wengine wananongwa, lazima tuseme ukweli, na hapa lazima unisikilize kwa makini. Kuna ndugu wengine wananongwa na kuna mashemeji na mawifi wengine pia wananongwa. Kwa hiyo hapa jinsi gani ya kuishi nao? Ukimwona huyu ananongwa, basi jaribu kumwepuka ili usikutane naye, ili nongwa yake ile isije ikadhuru katika ndoa yenu, kwa sababu ukiona ndoa inaingia dosari, kuna mambo mengi hutokea humo. Kwa hiyo ukiona mtu huyu ananongwa na unajitahidi kadri ya uwezo wako kufanya mema, lakini yeye haelewi, lengo lake ni kukuharibia, basi hakikisha kwamba wewe unakuwa makini katika hilo ili usije ukaathirika kwa baadaye. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu mpenzi msikilizaji. Mimi ni daktari wako wa mapenzi ambaye leo nakuletea masomo tofauti na jinsi gani utaimarisha ndoa yako kwa uzuri zaidi. Tunaendelea. Kuna mambo mengine huwa hutokea sana katika ndoa zetu, hususani katika masuala mazima ya marafiki.
Tunapozungumzia marafiki katika ndoa, lazima tutambue kuna rafiki mzuri na rafiki mbaya. Rafiki mzuri ni yule rafiki ambaye ataimarisha ndoa yako na si kubomoa ndoa yako. Na rafiki mbaya ni yule ambaye atazungumza mambo mabaya juu ya ndoa yako. Lakini unatakiwa ufanye kitu kimoja. Usichanganye ndoa na urafiki. Nielewe vizuri hapa. Usichanganye ndoa yako na urafiki. Kwa mfano, rafiki yako ukishamuhusisha mambo yako ya ndoa yako, aidha akiwa rafiki mzuri atakushauri jambo zuri la nyumbani kwako na litakuwa na faida na wewe. Lakini akiwa rafiki mbaya hatokushauri jambo zuri juu ya ndoa yako. Mwishowe atakuwa ni mwenye kubomoa ndoa yako na kuifanya ndoa yako iharibike, na baadaye yeye huyo huyo hatakuwa msaada baada ya wewe kuwa haupo ndani ya ndoa yako. Nadhani utakuwa umenielewa. Hii ni kwa upande wote, kwa upande wa kike na kwa upande wa kiume. Kuna mambo ya ndani kabisa mnaweza mkakaa wenyewe mkayamaliza. Hakuna sababu ya kwenda kuomba ushauri kwa rafiki wala nani, kwa sababu yeyote yule ambaye unaweza kumuomba ushauri, mwingine ni mzuri kwako na mwingine ni mbaya kwako. Sasa ukitegemea akili zake ziamue ndoa yako, kama ana akili nzuri itakuwa ni neema kwako, lakini kama ana akili mbaya itakuwa ni kilio kwako. Hivyo basi, unapotaka kwenda kuomba ushauri, kwanza hakikisha wewe ndani umeshindwa kutatua tatizo lile wewe mwenyewe na mwenza wako. Ukiona umeshindwa sana, basi kikubwa mimi na ushauri wangu, wakimbilie viongozi wa dini ambao wana sifa nzuri za kutatua migogoro hiyo, ama wenye weledi ambao watatoa maandiko ya Mungu ambayo ndio yatakuelekeza vyema kuliko kwenda kupata ushauri wa akili ya mtu binafsi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa kwa kufanya hivi utakuwa umeimarisha ndoa yako na umefanya ndoa yako iwe imara na yenye kudumu na maisha yakaendelea. Ndugu mpenzi, ni kushauri katika elimu hii ambayo natoa mimi daktari wako mapenzi. Nitakuwa najitahidi kutoa elimu hizi kila siku. Usisahau kuingia na kutazama video zangu ili tupate kujifunza sote kwa pamoja. Lakini kama una swali lolote, naomba WhatsApp yangu nikutajie ili unaweza ukaniuliza tukashare, hakuna shida. Ni 0712 17 69 10. Hii ni nambari yangu ya WhatsApp, 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Na unaweza ukatumia simu hii kwa kunipigia pia kama utakuwa na jambo lolote. Kama nina wasaa nitakujibu, na kama sina wasaa nitakwambia nitakujibu baadaye. Nadhani tutakuwa tumejifunza kitu katika masomo yetu ya leo yanayohusiana na ndoa na maisha kiujumla. Na somo letu la leo, je, kumnyonya mumeo sehemu yake ya siri ama mkeo inafaa? Nadhani jibu tutakuwa tayari tumekwisha lifuata, inafaa, na tumesoma vingine zaidi vinavyohusiana na ndoa na tumeelewa vizuri kabisa. Asante kwa kunisikiliza. Asante sana. Mimi ni daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Usisahau kusubscribe rafiki yangu, jitahidi kufuatilia yale mazuri ambayo nakufundisha ili upate kuimarisha ndoa yako. Wewe ambaye hujaoa na wewe ambaye hujaolewa, ushauri wangu kwenu ni kwamba ndoa ni nyepesi tu kama nyote mmeridhiana, lakini ndoa ni ngumu kama kuna kuonyeshana show. Kwa mfano, unataka sifa juu ya ndoa, basi hiyo ndoa itakuwa ngumu kwa sababu lengo lako ni kuwaonyesha watu, sio nyinyi wenyewe kuonyeshana ndani. Kwa hiyo Maisha yote yale mnaweza mkaoana, muwe na maisha makubwa, ya kati ama ya chini. Kikubwa ni kukubaliana maisha yenu na kila mtu kumridhia mwenzie, awe mumewe ama awe mkewe. Hilo ndio jambo la msingi, lakini hayo mengine yote yanakuwa ni mbwembwe, kwani ndoa ni watu wawili, ambayo wewe na mwenzio. Asante, karibu kwa kunisikiliza.